Sasa mume wangu, unaondoka vipi bila kuniachia hela ya kula?
Yaani wewe ukiamka tu asubuhi unawaza hela za kula. Hakuna chochote unachokiwaza mwenzetu, si ndio?
Sasa unataka niwaze nini? Hivi unavyoondoka hivyo unategemea mimi naishije hapa nyumbani?
Kwani hao wanawake wenzio ambao wamezaa wanaondoka hawaachii hela za kula wanaishi vipi? Maisha ni kujiongeza. Sawa, tufanye wewe ni sister du, huwezi kuchoma sambusa, huwezi kuchoma maandazi, hata kudanga huwezi. Unakuta mwanaume anatoka asubuhi, anarudi usiku nyumbani kwake, aachi kitu chochote, lakini akirudi anakuta kuku, anakuta nyama ya ng'ombe. Wale wanawake wenzio wanajiongeza, wana masponsa, wanadanga, na we inabidi udange.
Hivi Kipala, unajisikia kweli unachokizungumza? Mimi si mke wako tena wa halali. Unasubutuje kuniambia nitoke hapa niende katafute madanga nje? Hivi mbona unanikosea heshima wewe mwanaume? Haki iko wapi?
Ukitaka haki sasa, nenda mahakamani. Wewe kama huwezi kutafuta masponsa, shinda na njaa nyumbani. Kwa hiyo uchague ukatafute sponsor likununulie chipsi au ushinde na njaa. Hayo ni maamuzi ya kwako wewe. Mimi tu mumeo narudi nyumbani saa 7 usiku, saa 8 nahangaika, natafuta mshangazi wa kunilea. Wewe unajifanya hutaki kutafuta sponsor, karagabao na ubozi wako. Nocholano.
Sasa kama amekuruhusu uende ukadange, hapo shida ipo wapi?
Sofia, mimi nampenda sana mume wangu.
Hakuna mtu asiyempenda mume wake. Sijui umenielewa. Hali ya maisha tu ndio inasababisha mambo yote yanatokea. Sasa hivi madanga ndo habari ya mjini, shoga yangu. Fumbua akili yako ifumbue. Sijui unanielewa? Unaona mimi mwenzako sasa hivi hapa na vipochi vipya mama. Na vinguo vipya. Sijui umenielewa? Twende tukadange. Mtu umeruhusiwa lakini umekaa nyuma nyuma kama vile nini?
Sofia, sio kitu rahisi kama unavyofikiria. Ukizingatia mimi nampenda sana mume wangu. Ko linanichukua ugumu. Naomba unipe muda.
Haya, mimi naondoka. Ukiona upo tayari utanipigia nikupeleke kwenye machimbo.
Sawa.
Haya. Endelea kubaki na madia yako kwa Kongomani.
Ni dhahiri shairi wewe ndio mwenye makosa katika ndoa yako. Mpaka inafikia stage shemeji anakuja kulalamikia mimi, ni maana amechoka. Mfano wewe ungekuwa mwanamke umeolewa katika ndoa yako, ukiamka asubuhi mumeo, ungevumilia katika hiyo ndoa? Ungeweza kuvumilia?
Sasa kwa hiyo wewe ni BAKWATA au shirika la ndoa duniani? Kwa sababu mimi na mke wangu tuna maisha yetu. Wewe unaingilia, umekuwa nani? Ni kaka wa mke wangu au baba yake wewe? Na nikwambie hata asubuhi sio asubuhi, hata usiku nikiamka ni mimi na ndoa yangu. Don't spy my life. You understand?
Hata kama Kipala, mimi ni rafiki yako wa karibu. Ndio maana yule mkeo ajaenda kumwambia baba yako wala kaka yako, amekuja kuniambia mimi, ina maana nina umuhimu kwako. Badilika mwanangu, badilika.
Sawa, matatizo hajapeleka kwa baba yangu, hajapeleka kwa kaka yangu, akachukua akaleta kwako. Labda mnatakana. Labda mnatakana. Sasa mimi nikwambie tu, kuanzia sasa hivi sitaki unifuatilie ndoa yangu. Na ukiendelea tabia ya kunifuatilia katika ndoa yangu, mimi na mke wangu na maisha yangu, I say hapo itakuwa danger demo. Yaani nakukataa kama sikujui. Yaani nitakukataa ile kikweli kweli kabisa. Na ikifika stage nikiona unazidi kunifuatilia na kuchungulia kichochoroni na kupiga jiwe la kichwa. Kumaanisha nini? Unanipanda kichwani malololo. Wewe cockroach, efficiency, just do it. Do you see tomorrow?
Unaweza kuniambia umetoka wapi?
Unapata wapi ujasiri wa kuniuliza mimi nimetoka wapi? Eti where did you come from?
Lakini mke wangu, si nimekuuliza tu.
Alafu ili weje? Niokotee. Shika hela kanunue mboga.
Mboga gani?
Nyama ya kuku.
Mke wangu, mbona unaondoka alafu hujanipikia hata chai?
Oh. Samahani mume wangu. Nilikuwa nimejisahau. Kumbe tatizo ni chai. Utakunywa supu. Au haikutoshi nikuongeze?
Inatosha mke wangu.
Nakupenda mume wangu. Wow, jamani wewe. Nywele zako unazipendaga. Umependeza mwenyewe.
Vipi Abi yupo?
Haya ndio wapi? Yupo. Lakini shemeji. Au basi.
Katika ukoo wetu, kuanzia baba zetu mpaka mababu zetu, hakuna yeyote ambaye amewahi kuwa anapelekeshwa na mwanamke zaidi yako wewe. Unadhalilisha ukoo wetu.
Umemaliza? Hii ni ndoa yangu mimi na sio ndoa yako wewe. Kwa hiyo hayakuhusu. Fanya mambo yako. Kama nikipelekeshwa napelekeshwa mimi na sio wewe.
Sawa baba, kama yanihusu. Lakini sasa nisije kukuona umetoa hiyo miguu yako ukaileta pale nyumbani kwangu kutaka ushauri kuhusu hiyo ndoa yako isiyoeleweka.
Sio ushauri tu. Hata ukitaka tukikutana njiani tusisalimiane, kwangu mimi ni sawa. Niite Batazari.
Anapenda kushauri ndoa za watu, ya kwake na mshinda. Anapenda kushauri mambo ya watu, ya kwake na mshinda huyo.
Kweli mapenzi upofu. Mke wangu, nimetoka kwa Abi. Nimegundua kwamba Abi anapitia changamoto kubwa sana katika ndoa yake. Yule mwanamke anamwendesha sana Abi.
Sasa wewe umeshindwa kutoa mgodoro wako uliokojolea humu ndani. Unaenda kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Mbona hujielewi?
Ni sawa mke wangu.
Haya, ndio umeshakumbuka. Katoe.
Kwake na mshinda. Anapenda kushauri mambo ya watu, ya kwake na mshinda huyo. Kindumbwe ndumbwe, kindumbwe ndumbwe. Kikojozi.
Ah, Kipara, acha masiara bwana.
Hakuna cha masiara, hakuna cha nini. Hizo taarifa zina ukweli kabisa. Na najua unatambua kila kitu kuhusu kaka yako, ila unaniektia tu.
Sijui chochote mimi. Hizi taarifa ndo ngeni kwangu, ndo kwanza unaniambia wewe.
Basi kama ni ngeni, mimi ndo nakupa hizo. Kaka yako ana changamoto hiyo. Sasa inabidi ukae ujue unamsaidiaje kaka yako, maana ikianza kutapakaa katika hichi kitongoji chote atadhalilika kaka yako.
Ila Kipara, hizi taarifa wewe umezitoa wapi? Kwa sababu mimi ndugu yake wa tumbo moja na hizo taarifa sizijui. Wewe umezitolea wapi?
Uwe na siku njema.
Sasa umefika hapa unacheka cheka, kinachokuchekesha nini hapa?
Hamna kaka, nilikuwa nimekuja, nilikuwa nataka nikusalimie.
Siku zote ngoma ikivuma sana mwisho wake upasuka. Na wewe unakoelekea ndugu yangu unaelekea kwa chizi. Yule mwanamke anataka kufanya kwa taila kabisa.
Sawa. Mimi naenda. Kaka, na vipi kuhusu lile godoro? Nani kuna kunguni nini?
Ah, lile godoro nimelitoa lipunge upepo kwa sababu ndani kuna joto.
Kweli?
Kweli nini sasa? Wakati nimekwambia kwamba nimelitoa nje lipunge upepo kwa sababu ndani kuna joto.
Haya bwana, mimi naenda. Kwani kuna shida? Kwani kuna shida?
Anapenda kushauri ndoa za watu, ya kwake na mshinda. Anapenda kushauri mambo ya watu, ya kwake na mshinda huyo. Kindumbwe ndumbwe.
Kwa hali hiyo kweli ni changamoto.
Ndio hivyo shemeji yangu. Yaani kuna muda natamani niombe talaka tu niondoke nyumbani nikapumzike. Maana nachoka na vituko vya ndugu yako.
Usifanye hivyo shemeji, maana hata misingi ya dini yenyewe hairuhusu kufanya hivyo. Mimi Kipara ni mdogo wangu, na imani nitazungumza naye na atanielewa, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa shemeji yangu, nakutegemea.
Usijali, kuwa na amani shemeji yangu.
Sawa.
Basi mimi naenda.
Karibu tena.
Asante. Siku zote wanawake tunapaswa tuishi nao kwa kutumia akili. Na ndio maana hata katika vitabu vyote vya dini vinasisitiza hilo kwamba mwanamke unapaswa uishi naye kwa akili na si kwa kutumia mifumo dume kama ambayo unaendekeza wewe ndugu yangu. Hebu jaribu kuangalia maisha ambayo unaishi wewe na mke wako. Hilo gubu lako ndugu yangu, jaribu kubadilika, ndio linaloharibu ndoa yako. Sasa mimi naongea, wewe unacheka. Kinachokuchekesha ni kipi hapa?
Kuna kitu nimekumbuka. Kimechekesha. Ah, samahani kaka. Niambie ulikuwa unasemaje vile?
Kwa hiyo ina maana mimi ninachoongea muda wote ulikuwa ukielewa ninachokiongea.
Samahani bwana kaka bwana. Sio kwamba nilikuwa sikusikilizi, ila nimekumbuka hicho kitu ndio maana nikaanza kucheka. Niambie, kuna tatizo nini kaka?
Ah, mimi nilichokuwa nakiongea hapa ni kuhusiana na ndoa yako. Hebu nitazame mimi na mke wangu. Huwezi kupita hata siku moja dirishani ukasikia tunazozana kwa hiki au kile, au kaona mimi nimeinua hata kofi langu kumpiga mke wangu. Hicho kitu abadan huwezi kukiona kwangu. Sasa iweje kwako wewe Kipara?
Kila siku mke wako amekuwa mtu wa kukulalamikia kukulalamikia tu. Hebu jaribu kubadilika bwana.
Kaka bwana, mimi ni kuombe radhi kwa hayo yaliyotokea. Kuanzia sasa hivi nafunga mdomo wangu. Kwa mke wangu sitokuwa na gubu. Nitaishi kama wanaume wengine wanavyoishi katika ndoa zao.
Basi vizuri sana ndugu yangu. Mimi naomba nikuache nikaendelee na majukumu mengine.
Sawa, mimi bado nipo hapa napunga upepo. Anapotoa ushauri huwezi kuamini kama kikojozi.
Anapenda kushauri ndoa za watu, ya kwake na mshinda. Anapenda kushauri mambo ya watu, ya kwake na mshinda huyo. Kindumbwe ndumbwe, kindumbwe ndumbwe, kikojozi na nguo tumtie moto na ndani zina viroboto huyo. Kindumbwe ndumbwe, kindumbwe ndumbwe, kikojozi na nguo tusitie moto na ndani kuna viroboto.
Hilo kikojozi hilo. Hilo kikojozi hilo.
Wahenga walisema mtu mzima dawa. Sasa nimekuja hapa mdogo wako na matatizo. Na mtoto wa mjomba wangu ni kikojozi. Yaani anajikojolea kitandani. Na toka azaliwe mpaka sasa hivi alipofika na miaka takriban 7. Ila hajaacha kukojoa. Sasa nimekuja hapa kwako kaka, na utu uzima wako labda unaweza ukawa unazijua dawa za mtu anayejikojolea, kwa sababu sisi tumehangaika mpaka kwa Wamasai kote. Kila dawa tunayotumia mambo yapo pale pale.
Vipi, mmeshajaribu kumpa maji ya mchele?
Hapana, hatukuwahi kumpa maji ya mchele.
Mimi nafikiri mjaribu kumpa maji ya mchele, kwa sababu hata sisi hilo tatizo limewahi kututokea katika familia yetu. Kulikuwa na mtoto wa ndugu yangu alikuwa na tatizo kama hilo, na baada ya kumpatia yale maji ya mchele ndani ya siku 3 lile tatizo lilikata kabisa.
Kwa hiyo ina maana tukimpa maji ya mchele mambo yanaweza akawa safi kabisa.
Hakika kabisa.
Unajua, ndio maana nikaja hapa kwako, kwa sababu nikajua wewe kaka ni mkubwa kwetu, hizi dawa dawa haziwezi kukushinda. Sasa hivi kaka, kwa nini usifungue duka la dawa za asili labda? Kwa sababu unajua hicho ni kipaji, kuanza kuzijua hizo dawa za mtu anayejikojolea. Na hizi dawa zinatibu mpaka watu wazima au watoto tu?
Hii inapiga kote.
Shemeji, naona unaishi na dokta. Basi sawa jamani, mimi nilikuwepo.
Karibu tena shemeji.
Asante shemu. Basi kaka, acha mimi niende nikampe hiyo dawa, alafu kitakachoendelea nitakujulisha.
Ndo kama hivyo basi, na kama itashindikana basi urudi tena, nitakuelekeza dawa nyingine.
Dr. Ngonde, Daktari Ngonde. Kaka wewe.
Mama we. Toka lini ukawa dokta mganga? Subhanallah. We mwenye umeshakunywa mpaka maji ya ngano mme wangu, haujaacha kukojoa. Ha? Wewe ukamtibu mtoto wa
Umemaliza? Tuheshimiane.
Mama mganga yuko hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia ulivyomwambia hivyo hajashtuka?
Agundue wapi ndugu yangu? Nimempiga katika engo zile zile.
Sasa baada ya kukaa nikamwambia kaka, bwana na mtoto wa mjomba wangu anajikojolea, anasema huyo sasa inabidi tumpe maji ya mchele, tukimpa maji ya mchele ataacha kukojoa. Sasa nikatoka pale, badala ya kutoka nikasema hapa nijibanze dirishani nisikie wataongea nini na mke wake. Namsikia mkewe sana anaongea, wewe mume wangu, wewe umekunywa mpaka maji ya ngano unaendelea kujikojolea, unawashauri wenzio wanywe maji ya mchele wapi? Kakao kama ni msanii. Yule Hrithik Roshan, mzee wa jadu.
Unajua siku zote mganga huwa hajigangi. Na pia yule kilichobakia hapa, wewe unampiga za kichwa na mimi za kichwa. Wewe za Gamondi, mimi Abramovich. Yaani za kichwa za miguu, za kichwa za miguu paka akome.
Mimi ndugu yangu mimi nitampiga engo fulani yule astuki. Hivi yule ugenini analalaga kweli mkiendaga labda safari za kifamilia huko za ukoo?
Alale wapi? Alalagi.
Vikojozi hawalalagi. Alale ajikojole. Hey, asubuhi mumcheke. Hey, jamani, dunia ina mambo.
Shemeji. Hivi wewe na dada yako mnaishije?
Usije ukaniambia mshaanza kugombana mara hiyo tu.
Hapana. Unajua dada yako ana mwezi wa 3 sasa. Mwili wake haujaona maji. Mpaka nashindwa kumuelewa. Au kuna mila na desturi ambazo ziko katika ukoo wenu ambazo zinamzuia yeye kuweza kuoga?
Hakuna mila wala matambiko. Ingekuwepo mila basi na mimi nisingekuwa naoga.
Maana nimewaza sana na hili jambo limenifikirisha sana. Nikahisi labda kuna mila na desturi ambazo ziko katika ukoo wenu ambazo zinamfanya yeye ashindwe kuwa anaoga. Mpaka ananifikirisha.
Shemeji, hata mimi mwenyewe sijui. Ila kwa vile ushafikisha kwangu, nitaongea naye. Yataisha tu.
Kiukweli nitashukuru sana kwa maana nimekuwa nakosa raha kabisa katika ndoa yangu kutokana na hali ya dada yako.
Usijali shemeji yangu. Mimi nitaongea kwa sababu yule ni ndugu yangu. Yataisha tu.
Asante, basi nikuache.
Karibu shemeji yangu. Sijali.
Shinda salama.
Dada, mimi nikajua ukiolewa utabadilika. Unakaa miezi mitatu uogi. Dadangu, mbona unanitia aibu? Mbona mchafu hivyo?
Sema pole pole basi, majirani wasikusikie. Unamtangazia nani sasa?
Bora niseme kwa nguvu ili majirani wenzio wasikie kwamba wewe mchafu, uogagi. Kwanza bahati yako kupata mwanaume mvumilivu. Ungepata mwanaume mwenzangu mimi saizi ushaachwa. Yaani umeolewa mjini upo hivyo. Je, ungeolewa Iringa? Miaka 10 wewe usingeoga shoga yangu.
Sasa mdogo wangu, wewe unajua tatizo lenyewe niko nalo. Nikioga tu natoka vibaka vibaka mwilini. Hivyo vitu vinaniumizaga ndio maana siogagi.
Vibaka baka wapi wewe uchafu? Hapo tu umeolewa Dar es Salaam, mwenzetu unakaa miezi mitatu uogi. Ungeolewa Makambako au Mbeya? Usingekaa miaka 10 uogi wewe.
Basi nitabadilika.
Utabadilika lini? Mimi mdogo wako na naoga napendeza. Wewe mwenzetu utabadilika lini? Uchafu umekuzidi dada yangu. Mimi nimekuja kukupa hayo tu, utajua mwenyewe.
Basi acha nikusindikize.
We, samahani. Sitaki kusindikizwa na watu wachafu. Nakusema sponsor bure kwa hiyo.
Mama amenipigia simu. Ameniambia twende nyumbani mara moja.
Kwani kuna tatizo?
Sifahamu, ila kikubwa alichonisisitizia ameniambia nihakikishe nafika na wewe.
Basi sawa. Unaweza ukatangulia kwenda. Mimi kuna kazi namalizia kufanya kisha nakuja.
Hapana, sio vyema nikaenda peke yangu. Kikubwa ninatakiwa tuhakikishe kwamba tunafika mguu kwa mguu.
Okay, tunaweza kwenda. Lakini mama, haya yote yanaongelewa hapa Hayana ukweli ndani yake.
Abi mwanangu, kumbuka mimi na mama yako nimekuweka tumboni kwangu miezi 9. Unachosema nakijua. Ukiongea uongo na kujua, ukiongea ukweli na kujua. Ni wazi wewe unanyanyasika kwenye ndoa yako.
Mama, mimi mke wangu mchapakazi, mchakalikaji, ndio inaofanya watu wa mtaani waone kuwa mimi napelekeshwa na mke wangu.
Hakuna cha upambanaji wala cha mhangaikaji. Ninachohitaji mwanangu, usimame kama mtoto wa kiume kwenye ndoa yako. Simaanishi kama umwache mke wako. Aka. Ila ninachohitaji mwanangu, usimame kama mwanaume ndani. Wewe ni baba mwanangu. Ngonde mwanangu, majukumu hayo yote nakuachia wewe kama kaka. Msimamie mdogo wako. Na kama ukiona yamekushinda, nirudishie mimi mwenyewe kama mzazi, nitayamaliza.
Sawa mama, mimi nitafata mambo yote ambayo umeyaelezea hapa.
Nitashukuru mwanangu.
Mbona hela hajatimia mzee?
Hiyo 200 itakuwa imepotea. Samahani.
Okay, poa. Samahani bro. Samahani. Sofia ni mke wako au ni mchumba wako?
Sofia ni mke wangu wa ndoa.
Anafanya kazi gani?
Wewe ni host au bodaboda?
Mimi ni bodaboda wa Sofia. Na mara kwa mara nimekuwa nikimbeba Sofia. Na ninavyoongea na wewe hivi sasa, nimeshampeleka Sofia kwenye loji tofauti tofauti karibia 6.
Nalijua hilo. Huwa anapelekaga bidhaa.
Bidhaa eh?
Hivi mume wangu, umeanza lini tabia ya kutoa siri za ndani chumbani kwetu na kuziweka hadharani? Wewe ndio kumwambia mdogo wangu kuwa na miezi 3 siogi? Kweli?
Nimemwambia mdogo wako kwa sababu nimechoka. Kwa maana nakuwa nalala na mke wangu, lakini kama nalala na ng'onda. Hiyo harufu yako kwa kweli nashindwa kuivumilia.
Ng'onda. Nashukuru. Nadhani na mimi huu ni muda muafaka wa kwenda kuambia watu kuwa unajikojolea kitandani.
Mke wangu. Sasa kama utatoka hapa ukaenda kuambia watu kwamba mimi najikojolea kitandani, huoni kama utanidhalilisha mimi mumeo?
Wakati wewe umetoka hapa, umeenda kumwambia mdogo wangu kuwa na miezi 3 siogi. Haujanizalilisha? Sijapenda. Za saizi. Yaani nakusalimia tu natema mate. Kulikoni? Tuna ugomvi?
Wanuka. Hivi weye, nani asiyejua huko kote kama we mwezi wa 3 huu hujaoga? Tena hujakoga haswa. Hapo ulipo wanuka kila sehemu.
Hizi taarifa umezitoa wapi?
Uko Kisiwandui, Tobola Pili, kwa Jitumbo, Pwani Mchangani, Bububu, kote wajua kama we ukogi.
Pinki, unapoelekea tutagombana. Sitaki ugomvi na wewe, umesikia?
Ugombane na nani? Mimi ninagombana na wachafu kuoga. Nenda kaoge ndio uje kugombana na mie. Ebo, unanichekesha.
Leo hautoki.
Tena bora umenikumbusha mume wangu.
Umekumbuka nini?
Mwenzako jana nimekutana na mbaba huyu ana V8 sijui mlenji yule, yani unajua mkubwa. Akanisimamisha. Akaniambia dada mambo, naomba namba yako. Akanipa na 10,000 ya vocha. Sijui unaelewa mume wangu. Baadaye nikaongea naye. Akaniambia kwamba niende kwake nilale huko huko, ananipa 500,000.
Sasa umefeli wapi mpenzi wangu?
Mume wangu atakuniuza. Hawa malenji tu mavieti si ndio wateka nyara? Wataka nitekwe ubaki peke yako?
Mpenzi wangu, wewe ni mtoto wa mjini. Hayo mavyeti ni muundo wa magari ya kisasa tu. Sasa kinachokuogopesha ni nini mpenzi wangu? Na hiyo ndo riziki yenyewe Mwenyezi Mungu kaamua kutupa. Sasa unavoendea mlama mlama, mwisho wa siku tunaikosa. Na huyo mbaba ukienda huko mpe miuno miuno kweli. Tofauti na mimi ile unaonipa, muongezee ujuzi. Maanake ukiongeza ujuzi zaidi ndo pale anapagawa. Baada ya 500,000 inakuwa 1,000,000, 1.5 milioni. Baada ya kukaa kesho rudi inakuwa kesho kutwa tena. Ukirudi hapa na hela kibao, tunafungua Abi Classic Wear. Tunakuwa na duka letu la nguo.
Ya Mungu. Yaani hela ya kwangu mimi ufungue wewe Abi Classic Wear. Jamani Abi.
Sasa mimi si ndo mumeo?
Hata kama mwenzangu.
Kichwa cha familia.
Sasa sikiliza. Ngoja mimi niende ndani nikajiandaa alafu nampigia nione atasemaje.
Ila nakusihi kitu kimoja. Unavoenda huko ujue kabisa hapa nyumbani umeacha mume. So unaenda huko unanogewa, unanisahau mume wako.
Siwezi kunogewa bibi yangu mimi na wewe tena.
Dam dam.
Hey. Mimi na wewe dam dam, wenyewe tunapendana.
Dam, tumependana.
Nakuja sasa, ngoja niende ndani. Za asubuhi.
Salama tu. Vipi, mbona kama sura yako haina nuru?
Yaani mume wangu nimevurugwa. Yaani nimevurugwa acha.
Umevurugwa na nini tena mke wangu?
Nadhani kila kitu unajua mume wangu. Yule mtu kama tulivyokubaliana, nimeenda pale, tumemalizana, tumelala, naamka alfajiri najikuta mwenyewe. Yaani kiufupi kanikimbia. Sasa wewe hapo unacheka nini? Mtu unakuwa kama vile hauna akili bwana. Hebu nipishe.
Unajikuta dada wa mjini sambona umekopwa wewe, umekopwa, umekopwa. Unajikuta dada wa mjini sambona umekopwa. Shemeji, habari yako? Unajiona pisikali sambona umekopwa.
Shemeji, tuheshimiane.
Unajiona pisikali sambona umekopwa.
Kipala, na kuheshimu.
Unajikuta dada wa mjini sambona umekopwa wewe, umekopwa, umekopwa. Unajiona sister du sambona umekopwa, umekopwa, umekopwa. Ding ding ding, umekopwa. Umekopwa, umekopwa. Sambona umekopwa. Unajiona sister du sambona umekopwa. Unajikuta dada wa mjini sambona umekopwa wewe, umekopwa, umekopwa.
Mke wangu, mbona umeondoka sasa hivi na sasa hivi unarudi? Kuna kitu umesahau ndani? Mbona umejaa na makasiriko na kuuliza mwenzangu upo kimya?
Hivi kwa nini mambo yangu mimi na wewe, yani siri zetu za ndani, watu wa nje wanazijua?
Mbona sikuelewi unazungumza nini?
Namaanisha hivi, mambo ya mimi jana kwenda kukopwa, sijui nimekimbiwa gesti, alafu watu wa nje wanayajuaje?
Mbona mimi sijamwambia mtu yoyote?
Sikiza nikwambie, nimekutana na Kipara njiani, ananiimba mimi nimekopwa. Nani amemfikishia hizo taarifa kama sio wewe?
Mimi sijamwambia Kipara, na leo kutwa mimi sijakutana na Kipara. Sasa nashangaa unavyoniambia hivyo kuwa mambo yako ya jana Kipara na anajua.
Kwa hiyo Kipara yule kaoteshwa au kajuaje hayo mambo?
Karibu shemeji.
Asante za saizi.
Salama tu.
Kipara nimemkuta.
Hapana, Kipara ametoka.
Basi akirudi mwambie Abi Batazari alikuja. Mimi naenda, mpe taarifa.
Samahani shemeji. Kuna kitu naomba nikuulize. Kwani huyu mwenzenu mnaishi naye vipi huko kijiweni? Sawa, mume wangu anagubu na mvumilia ndani. Je, hii tabia ya umbea imekaje?
Ehe, hilo hilo swala la umbea ndio limenileta hapa. Mume wako amekutana na mke wangu njiani, amemjaza vimaneno maneno vimaneno maneno. Mke wangu amekuja nyumbani ananiwakia. Kwa hiyo mwambie mume wako Abi Batazari alikuja. Hiyo taarifa sijaipenda.
Abi. Mbona wa mwendo mkali? Au ndo wawai kwenye kikao cha familia kwenda kumjadili huyo mchafu kuoga?
Mchafu kuoga ndo nani?
Usijifanye hujui. Mke wa kaka yako hankoga huu mwezi wa tatu.
Hankoga ndo nini? Mbona sijakuelewa?
Yaani ninamaanisha hajaoga huu mwezi huo. Mwezi wa tatu. Hajui maji kabisa.
Wezi taarifa umezitoa wapi?
Unanichekesha.
Hii kweli unanichekesha.
Unaenda wapi nalo tisheti?
Naenda mishemishe mke wangu.
Hivi usikie kama tisheti inanuka mkojo? Kwani unapenda kunizalilisha wewe? Kabadilishe tisheti.
Najua kama hii t-shirt ilikuwa inanuka mkojo. Lakini mke wangu nimeipulizia perfume kukata harufu ya mkojo. Na hapa ilipo sasa hivi inanukia perfume na sio mkojo. Sasa unatoa wapi hayo maneno yako?
Perfume ni perfume, mkojo ni mkojo. Harufu ya mkojo ndio imenitoa ndani. Na nimeisikia kabisa, afu nataka kuondoka. Hivyo usikia aibu?
Tangu lini tumeanza kupangiana masharti ya kuvaa humu ndani? Maana nikitoka hivi nikirudi vile. Nakuuliza wewe, tangu lini? Mbona mimi sikufuatilii wewe hilo dela lako unalovaa kama sare ya jela? Nisikize vizuri wewe mwanamke. Sawa, kila mtu humu ndani afanye mambo yake.
Ehe, bwana wewe, bora nilivyokutana na wewe. Ndio nini? Nimekupa umbea unaomhusu mke wangu, alafu ukaenda kumwambia mke wangu.
Ah. Umbea gani huo Abi, mbona sikuelewi?
Unajifanya hujui ule umbea niliokupa jana.
Ah, ule wa mkeo aloenda kulala na mchizi loji alafu mwamba asubuhi akasepa hajampa chochote kitu. Mimi kusema kweli sijamwambia mke wako. Ila nilivyokutana naye nikawa naimba nina nini nini umekopwa umekopwa, labda ilipelekea yeye ndio kuhisi hivyo kama umenambia.
Basi hicho kitu hicho ndio kimempelekea kuhisi kuwa umegundua kila kitu.
Ah,
Umenikosea sana rafiki yangu.
I'm sorry. I'm so sorry my friend. Give me chance. You, I'm for you. You are best friend. I love you so much.
Ah, michezo gani sasa hiyo unamletea Batazari? Sawa, nimekusamehe kwa sababu wewe ndio rafiki yangu. Nitafanyaje tena?
Lakini ninaombea mpya.
Umbea upi wote?
Hizo nakupa ni za ndani, za ndani. Yule kakangu kikojozi yule. Si ana mke wake? Yule mke wake yule aogi. Ana miezi mitatu sasa, hayajui maji ndo nini.
Ndo maana kumbe ana dela lake moja lile analipenda kama jezi ya mpira. Sasa ndugu yangu, hiyo taarifa ni mpya. Wewe umeipata wapi kaka?
Unanchekesha.
Ah, shemeji. Naona tena kushakucha kiguu na njia.
Kama unavyoona, sio tena saizi asubuhi.
Unajua shemeji, kila nikionana na wewe kiguru na njia, kiguru na njia. Hivi unapataga muda kweli wa kumpikia mumeo?
Sasa shemeji, mimi nipike nigundue nini? Namgea 2000 namkuta kala chipsi, nikirudi kitumbo kiko juu. Sio shida zake mume wangu.
Lakini shemeji, hayo sio maisha ambayo anafaa kuishi mtu na mkewe.
Shemeji, mara kama unanuka mikojo.
Nimekumbuka shemeji. Wakati nakuja hivi kuna mtoto mmoja jirani pale nilimbeba kidogo, naona ndo kanikojolea. Baraka tena hizi.
Shemeji, mbona ilokojo kama sio la mtoto, la mtu mzima?
Shemeji, unajua tena watoto wadogo siku hizi kojo lao akikojolea kama la mtu mzima. Sasa shemeji, acha mimi niwahi.
Yaani bora uvujilete, maana mguu kwa kwako. Mwanamke una kaba wewe. Una kaba. Ah, kilichokufanya kitu gani kwenda kumwambia dadangu?
Nanye sijua kama mie sina nkaba. Mie nkaba sina huko Unguja wanifahamu, mwana Kwerekwe, Fuoni, huko nkote wananijua mie sina kaba, huko Kisiwandui, Tobo la Pili, watu wanajua mie sina nkaba.
Haya, wewe umeenda kumwambia dadangu, mbona ananichukuliaje?
Wewe naye huyo dada yako wamuendekeza. Yaani yule dada yako tuamchukulia beni bati lile bati bati lile, tuamchukulia Kigoma, tuamchukulia Tarumbeta. Tuwabeba na ndoo hizo mbili za maji na sabuni, tuamkalishe chini, tuamsugua, halafu tuone kama ankoga. Mwenye yule atakoga. Wamzoesha vibaya huyo dada yako wewe, wamzoesha vibaya, lakini mbona wafanya hivyo wewe?
Ila kweli shoga yangu, ila kweli dadangu ananitia aibu yule, ananitia aibu yule. Mimi ninavyojulikana Mzaramo mimi. Hatari.
Mwenyewe hatakoga yule. Tuone kama akoga. Mwenyewe yule atakoga.
Ila shoga yangu utasutwa wewe na vikoko vya chooni hizo kuingia mdomoni wewe.
Wakunsuta mie nani? Wancheksha.
Mbona mwendo mkali?
Na wewe nyumbani kwa shemeji yako. Kwa sababu nimetoka kwa Kipara hivi, kuna mambo kidogo nilikuwa nimeenda kuweka sawa. Kwa sababu mimi na shemeji yako kuna mikwaruzo kidogo ilikuwa imetokea.
Unaenda kumwahi wapi? Maana mimi mkeo nimekutana naye sehemu na jinsi nilivyomuona naona yuko kiguu na njia hai hai yani. Alafu hata mavazi aliyovaa kiukweli sijapendezwa nayo. Hivi Abi, unataka kuniambia kwamba yule ndio mwanamke sahihi ambaye umeona wewe anakufaa kuishi naye?
Hivi kaka, huku ukiwekewa njia ya mwanamke kiguu na njia, alafu huku umekewa njia ya mwanamke ambaye mchafu kuoga, wewe binafsi kwa akili zako timamu utachagua njia ya mwanamke yupi? Najua tu unakosa jibu sahihi la kunijibu. Mimi binafsi kama Abi Batazari nitachagua njia hii ya mwanamke kiguu na njia.
Abi, kuna chochote unajua kuhusiana na mke wangu?
Sio vinavyohusiana na mke wako tu, pia najua vyote vinavyohusiana na wewe.
Pole sana ndugu yangu kwa changamoto unayopitia. Mimi na mtaalamu na imani anaweza kukusaidia.
Una uhakika kabisa ndugu yangu anaweza kanisaidia?
Aswa na uhakika asilimia zote.
Nitashukuru sana kama nitapata msaada, maana hili tatizo limekuwa linaninyima raha kabisa kwenye maisha yangu, na kama kunatokea mtu ambaye ataweza kunisaidia, nitamchukulia kama mteule vile ambaye amekuja kuwakomboa watu na dhambi zao.
Mimi naona hamna haja ya kupoteza muda. Tungeongozana ukajionee mwenyewe.
Nimetoka mbali, nimetoka mbali, nimetoka mbali, mwanajini mbali. Kongo mkongo, mkongojo, mkongo mkongo, mkongojo, mkongo mkongo, mkongojo, mkongo mkongo. Iki kilinge sikione ni kidogo, ila kinafanya mambo makubwa. Semeni shida zenu.
Mtaalamu, si tumekuja kama unavyoniona na rafiki yangu hapa alikuwa na shida.
Kongo mkongo, mkongoja, mkongo mkongo, mkongoja, mkongo mkongo, mkongoja. Sawa sawa. Shida yenu ni ipi?
Mtaalamu, mimi na matatizo kweli kama alivyosema ndugu yangu. Huwezi amini, kuanzia utoto wangu mpaka ukubwa huu unavyoniona na tatizo la kujikojolea kitandani. Mtaalamu, mbona kama unalia tena?
Hapana, sio analia, ndio majini yake yanavyokuja.
Hapana, sio majini. Ni moja na tatizo la kujikojolea kama yeye. Ila nilitumia dawa zikakata. Ila sawa, msijali, nitawapatia dawa.
Mbona unaondoka mganga hajamaliza kuongea?
Tiger, hivi una akili timamu kweli wewe? Yule mganga ni kikojozi na mimi ni kikojozi. Alafu anasema kwamba ataweza kunisaidia matatizo yangu. Ataweza kunisaidia matatizo kivipi yule?
Mganga hajigangi unajua.
Sikiza nikwambie. Mimi yule nimemwangalia mapema sana, nimegundua ni mganga wa mchongo. Uliona wapi mganga unafika anaanza kuambia hebu elezeni matatizo yenu? Siku zote mganga huwa anajua tatizo la mgonjwa kabla hajafika. Sasa nimemtizama yule kwa konomita yangu, nimegundua kabisa yule ni mganga wa mchongo. Hebu sikiliza. Ushawahi kuona wapi gari bovu linavuta gari bovu jenzake?
Kaka, bora tulivyoonana ndugu. Yule mtoto wa mjomba wangu nilifanikisha kumpa maji ya mchele. Lakini baada ya kumpa maji ya mchele tatizo la kujikojolea bado lipo pale pale. Tena sasa hivi amezidi, anakojoa kama bomba la mvua upwa.
Alokuambia mimi ni dokta wa kutibu haya matatizo ni nani?
Bro, siku nilikuja nyumbani kwako na ukanielekeza ndo nimpe maji ya mchele huyu mgonjwa, na ukaniambia kama itatokea alternative yoyote ya ugonjwa wake kutokupona basi nikutafute tena, kuna kidawa chingine utanielekeza tumfanyie. Sasa nashangaa kaka tena.
Sikiza bwana, tuheshimiane. Tena siku nyingine usinisimamishe na kuniuliza upumbavu wa namna hiyo.
Sijui kwa nini vikojozi mnakuwaga mna hasira kali sana.
Nani kikojozi?
Wewe hapo kikojozi.
Mimi kikojozi?
Ndio, ni kikojozi. Kwa mwenyewe unajua ni siri. Watu wengi wanatambua kuwa wewe ni kikojozi. Na sio wewe tu, hata mke wako pia ni mchafu kuoga, aogi.
Wewe hizi habari umezipata wapi?
Unajua sikuwahi kudhania kama mdogo wangu unaweza kuwa na akili za kike namna hiyo. Yaani katika vitu ambavyo sikutegemea ni wewe kuwa na tabia za kike.
Bro, mbona unanivunjia heshima? Mimi na tabia za kike wapi na wapi? Hapa nilipo penyewe nina mawazo kibao, mke wangu toka jana hajarudi. Alafu unaniambia nina habari za kike. Bro, why?
Wewe umeenda kumwambia Kipara kuhusiana na mambo ya familia yangu. Umemwambia kwamba mke wangu ni mchafu kuoga. Lakini kama haitoshi, umemwambia na mimi kwamba ni kikojozi. Uongo. Wewe hizi habari umezipata wapi? Kwa sababu anayejua hizi habari ni mama, mke wangu pamoja na mimi mwenyewe. Hadi kwa hili ulilolifanya, mimi sijapenda. Sijapenda, sijapenda, sijapenda.
Sasa hizi shemeji.
Salama shemlake.
Vipi? Ule mgonjwa wako alikuwa anajikojolea amefanikiwa kupona?
Yule mgonjwa tulimpa maji ya mchele. Amepona sasa hivi hajikojolei tena. Ila na katoto kama mjomba wangu kingine haka ni kachafu kuoga. Shemeji ninavyokuambia hayajui maji yule mtoto. Hajaoga sasa hivi ana miezi kibao. Na ukija kuangalia ni katoto ka kike. Nafikiria je kale katapata wachumba? Na hata kwenye kuvaa pia kanashindia nguo moja kajezi ya mpira. Na hisi siku mbili hizi nitakuja nyumbani kwako ili mradi kaka anipe dawa nyingine ya huyu mchafu kuoga tujue tunamtibu vipi. Shemeji, mbona kimya kimetawala? Kuna shido? Unajua shemeji, aka kadela kako unakapenda sana aka. Kwenye mnada na kukuta nacho, tukirudi sijui masokoni, mabarabarani na kukuta nacho. Ah, au mganga shemeji ndo kakwambia iko kidela ukivua ndugu yetu naye tena ndo basi. Aibu naona mie.
Good. Ah, Pinki huyo.
Ehe. Nikusaidie nini? Maana umejisimamisha kama masanamu ya Forodhani yanatazamwa na watalii.
Ah, Pinki. Hebu acha masiala bwana. Hivi wewe wakuniuliza kweli mimi eti unisaidie nini?
Hey, wanchekesha. Nani malaika wako? Wewe unaweza ukawa na mtoto kama mimi wa Kizanzibari, mtoto wa Kiunguja Unguja. Waionaje hii namba?
Pinki, unajua kabisa mimi nakupenda sana na niko tayari kukupatia chochote kile.
Make kwanza hapo ncheke. Usimnunulie mkeo sabuni zimejaa tobo la pili kwenye yale maflemu yamepangana, zinaitwa huza. Usimnunulie mkeo akakoga akapendeza, uje ununulie. Waweza nipa nini wewe mimi?
Siku zote asiyeshiba vingi atosheki nyongeza, Pinki. Na kaa ukijua kwamba Ngonde Kimamula anakupenda sana.
Toba! Summa wallahi. Mie nije nitembee na wewe midevu kapwe za Wanungwi wanalukaluka baharini. Mie nitembee na wewe na kuuliza kama hiyo midevu kama mipo za Wanungwi? Mie siwezi tembea na wewe. Hiyo minywele imekaa kama ile mikonokono au kambale zile. Zinatoka bububu zinaenda kule migombani. Una haya we baba eh? Tena mwanzo na mwisho leo kukanyaga nyumbani kwangu ninavyokuambia. Hiyo midevu yako na hiyo minywele yako huko. Usijifanye ndo waijua sana sunna Bwana Mtume kufuga mindevu, mindevu yenyewe hata uioshi. Mkeo mchafu kuoga pale. Kumnunulia sabuni tobo la pili. Oh. Kazi kuja mie mtoto wa 2000 upo. Kwanza wanionaje hapa kifuani? Muangalie na midevu yako. Kama mchungu. Sura imekukoma kama masanamu ya Forodhani yanafutwa vumbi na watalii. Hebu toka hapa.
Pinki, lakini
Ntanunua gari na kuja kwenu. Itaneni mwambizane mje mjae. Maisha yangu ya bei ghali kuliko yenu. Minda yule mlokataza msicheze naye. Sisi ndo nani? Sisi ndo wale wale, sisi ndo wale wale
Sisi ndo wale wale mliotukata,
mliotukataa.
kasema tufiki mbali,
Jamani, Mungu si Asumani.
sasa tumejipata. Asa tikiti tikiti,
Tiki ai.
acha. Yule kijana umekuja kilingeni kwa.
Mganga, mimi tatizo langu mke wangu hajarudi nyumbani toka jana na wala sijui yupo wapi. Nimejaribu kumtafuta kwa ndugu zake, kwa marafiki, jamaa, lakini bila mafanikio yoyote sijafanikiwa kumpata. Nimeona bora nije kwako, naweza nikapata msaada. Mbona nalia sasa?
Hapana, Ali ndo majina yake yanavyokuja.
Hapana, sema nini? Mimi mwenyewe na wiki mke wangu hajarudi nyumbani na sijui yuko wapi. Kila siku nikimtafuta simpati na simu yake ni blacklist. Leo akawa na matatizo siku hizi. Ila sawa, nitakupatia dawa kumrudisha mke wako.
Hiyo dawa inagharimu bei gani?
15,000 tu.
Basi sawa. Naomba niende dukani kwa wakala nikatoe pesa kisha nirudi.
Utarudi kweli?
Narudi mganga, kwa sababu nina matatizo.
Sisi ndo nani? Sisi ndo wale wale
Sisi ndo mlio
mliotukata, mkasema tufiki mbali, sasa tumejipata.
kasema sasa ai tikiti tiki
Tikiti asikiti atikiti tikiti tikiti tikiti.
Sisi ni nani? Sisi ni wale wale waliotukata. Ale tikiti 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 tikiti. Hakuna mganga pale. Yaani anataka kumuingiza batazari cha kike.
Kwa hiyo hapa ni kituo cha polisi au mahakamani mpaka uje umuulizie hapa?
Lakini shemeji, tambua yule ni mdogo wako. Inapaswa tuungane tumtafute. Inawezekana amepata tatizo. Alafu Sofia sio kaida yake kulala nje na nyumbani.
Mimi siwezi kupoteza muda wangu kwenda kumtafuta mtu mzima mwenye akili zake kama yule.
Shemeji, kumbuka yule ni mdogo wako. Tena sio mdogo wako tu, ni mdogo wako wa damu.
Hata na wewe yule ni mke wako. Kwa hiyo unaweza kwenda kumtafuta. Alafu kama hilo ndo lilo kuleta, naomba uondoke. Mdogo wangu ninavyokuambia, limetoka hilo jiko la mchina lisilokuwa na hela. Hey, unafikiri niliambie nini? Janaume lisilokuwa na hela si matatizo duniani. Nimelifurumusha kama sina akili vizuri. Sawa mdogo wangu, mimi najua wewe una baya. Basi usisahau kama huku una dada, usisahau kunitumia hata vifu 50, vilaki ukipata. Basi sawa mdogo wangu.
Hau nimekosea shoga yangu?
Wala hujakosea. Kumchamba tu hujakosea. Si shemeji yangu kakosa nini mpaka anachepuka kwa dada yangu?
Hakuna lolote analokosa. Huyo dada yako angekuwa msafi, angekuwa anaoga, anavaa kwa kupendeza, yani Akitoka hata kidogo anapaka hata ule wanja wa suna huku chini ya macho. Sidhani kama huyo shemeji yako angekuwa anachepuka.
Pinki, tuheshimiane ujue. Kumbuka wewe ni dada yangu.
Unanichekesha.
Karibu.
Asante sana. Vipi uko katika mizunguko yako, hujabahatika kuonana na shemeji yako?
Hapana, sijabahatika kuonana naye. Vipi, kuna tatizo?
Tatizo lipo tena kubwa tu. Shemeji yako toka jana hajarudi nyumbani na wala sijui yupo wapi.
Je, hii tabia ya kutokurudi nyumbani ndo kwanza imeanza jana au nyuma ilikuwaga?
Huwa akilala nje na nyumbani huwa ananipa taarifa mapema, huwa najua, lakini hii ya sasa sio kawaida kama nilivyozoea.
Mimi nikwambie tu rafiki yangu, hakuna haja ya kuwa na hofu. Ingekuwa hajawahi kulala nje na nyumbani, kweli tungesema kuna tatizo. Lakini kama unasema labda analalaga nje na nyumbani ila anakupa taarifa, labda halisahau tu kwenye upande wa kutoa taarifa. Kuwa free, relax. Mimi nina imani shemeji atarudi. Ila itakapofika jioni kama hajarudi, ndio tutajua tunaanzia wapi kumtafuta.
Lakini inakuwa ngumu kwangu kwa sababu ule ni mke wangu. Kama
Nalitambua hilo, ndio maana nakwambia hivyo. To be free.
basi sawa sawa. Vipi, umeagizwa?
Hapana, sijaagizwa. Nataka nijue tu kama mke wako kafika nyumbani.
Unataka kujua mke wangu amerudi nyumbani? Wewe kama nani yake?
Samahani kaka, kama nataka nakukosea. Jana mke wako nilimpeleka sehemu. Na hiyo sehemu nilikuwa na wasiwasi nayo sana na wale watu. Nilikuwa nimekuja hapa kujua kama mke wako amerudi au hajarudi.
Mke wangu yupo ndani, amepumzika. Unaweza kwenda.
Sema wanangu, uongozi wangu umezingua kinoma. Yaani watu teje ile kocha wanangu.
Yanga mbovu.
Yaani hivi kwa kocha gani?
Samahani ndugu yangu, nilikuwa nakuomba pembeni tuzungumze.
Kwa wanakuja hapo wanangu.
Baridi. Bi mwanao cheche nini?
Cheche wapi ndugu yangu, najua wamechukuliana tu wawili wameenda kuongea pembeni huko, najua basi ndugu yangu kinachoendelea. Tusikilizie tu. Hatima yake itakuwa vipi?
Baridi.
Samahani ndugu yangu, ulisema mke wangu umempeleka wapi?
Nimpeleka Mbezi Beach. Vipi, kuna tatizo kwani?
Ndiyo, tatizo lipo. Mke wangu toka jana hajarudi nyumbani na sijui alipo.
Wewe usema mke wako yuko ndani kalala?
Hapana, nilikuficha tu.
Da! Sasa hapo tunafanyaje ndugu yangu?
Hapo cha kufanya hakuna, inabidi unipeleke ulipompeleka jana.
Sawa, wewe kachukua pikipiki basi. Lakini mpaka kule ni shilingi 25,000 utanipa.
Ah, kwani hatuwezi kwenda kwa miguu?
Kwa miguu ni mbali sana kaka.
Basi ngoja, narudi muda sio mrefu.
Za saizi.
Salama, karibu.
Shemeji yupo?
Shemeji yupo, kuna usalama.
Samahani Kaneti.
Oh, shemeji. Safi kabisa, karibu.
Na shida na wewe.
Karibu ndani tuzungumze.
Hamna. Mimi nataka tuongee huko nje. Hivi shemeji, una matatizo gani wewe?
Matatizo? Hivi kati yangu mimi na dada yako nani ana matatizo? Matatizo nayo huyo dada yako asiyependa kuoga.
Oh, dadangu eh. Wewe jioni. Haya kilichokufanya nini mpaka kwenda kumtongoza Pinki? Haya sio matatizo.
Lakini shemeji.
Lakini shemeji nini? Sasa naenda kumwambia dada ujinga wote unaofanya. Subiri uone.
Sawa, Ngonde kikojozi mke wake aogi. We maisha yao yanakuhusu nini? Hivi unajua kuna muda mimi najiuliza, nimeolewa na Juma Lokole, Aristote au Mange Kimambi?
Hao wote waliowataja wamekosea. Mimi ni Sudi Brown. Na nikwambie tu, na kamax kangu hapa kwa ajili ya umbea. Nikiendaga kwenye umbea ndo nakavaaga. Vipi, kuna shida?
Kipala, nikwambie tu kweli, mimi nimechoka na tabia zako, na tunapoelekea naweza kuchukua uamuzi wowote kuanzia sasa hivi.
Kwenye uamuzi wowote hapana. Huwezi kufanya uamuzi wowote na pia huwezi kufanya chochote. Kwa sababu mimi ndo mumeo. Kwa hiyo huwezi kufanya chochote bila kunishirikisha mimi. Wewe ni mke wangu wa halali, nimekuoa na nikakulipia na mahali. Sasa wewe tulia hapo, mimi nikachukue unga nikuletee umpikie ugali mumeo. Sawa mama mjengo?
Vipi shemeji? Kwema?
Kwema tu shemeji yangu.
Mbona na mabegi tena shemeji, afu unaniambia kwema?
Hamna shem, naenda nyumbani kusalimia.
Shemeji. Ina maana unataka kuniambia kwamba kwenda kusalimia tu ndo bebe na mabegi yote hayo?
Hamna shemeji yangu, mimi nafikiri kungekuwa na tatizo nikishakwambia.
Sawa. Lakini siku zote mficha malazi kifo umuumbua shemeji. Uwe na siku njema. Unaenda wapi?
Ah. Yaani unaona kabisa naelekea nyumbani kwangu, unaniuliza naenda wapi? Nimetoka dukani kununua unga, nampelekea mke wangu anipikie ugali mume.
Mkeo yupi huyo?
Kwani mimi nina wake wangapi? Mpaka unaniuliza mkeo yupi? Ina maana mke wangu humjui, unataka kuniambia? Akati siku ya harusi yangu tuliongozana wote. Wewe ndio ukawa mshenga. Achana na ushenga tu. Siku ya harusi yangu ulikula sahani 4 za pilau wewe. Alafu leo unasema eti mkeo yupi? Acha utani bwana Ngonde.
Nashangaa kwa sababu huyo unayemwita mkeo nimepishana naye njiani. Amebeba begi na kwa mujibu wa maelezo yake ameniambia anaenda kwao kusalimia. Nashangaa unaposema kwamba eti unampelekea unga kusongea ugali.
Hivi Ngonde kaka, mimi na wewe lini tumeanza kutaniana? Alafu unajua utu uzima wako na midevu yako ukifanya utani inakuwa haipendezi. Yaani unakuwa kama bunzi la hindi vile. Mimi mke wangu nimemwacha nyumbani, nikamwambia naenda kuchukua unga nipikie ugali, akasema sawa mume wangu, nenda na kusubiri. Sasa unaponiambia umemuona njiani na mabegi is not matter.
Kipala, siku zote sikio la kufa halisikii dawa na la kuvunda halina ubani.
Na mimi nikwambie tu kuwa siku zote sikio la dawa alisikii kufa na la ubani alivundi. Sasa oro ni oro kalagabaho.
Umefuata nini tena nyumbani kwangu?
Kuna taarifa nimezipata shemeji.
Taarifa gani?
Kuna bodaboda wa Sofia alinijuza kuwa mara ya mwisho alimpeleka Sofia Mbezi Beach. Kule alikutana na watu ambao hawaeleweki yani. Kwa hiyo inawezekana Sofia akawa hayupo sehemu salama.
Hivi una miaka mingapi Bigi?
Mimi nina miaka 23. Kwani kuna shida shemeji?
Oh, kumbe ndio maana bado toto la 2000 eh?
Shemeji, mbona tunavunjiana heshima sasa?
Na kuvunjia heshima mimi au wewe ndio unanivunjia heshima mimi? Hivi ni mara ngapi nishakukataza kuja nyumbani kwangu? Tena kunipa taarifa za kuhusiana na mke wako. Wewe usichelewe hapo ni kitu gani?
Unajua
Unajua nini? Naomba uondoke kwangu. Baba ondoka. Kuharibiana siku tu asubuhi.
Sasa dada, simwambie tu ukweli
Ukweli kuhusu nini?
kuhusu Sofia alipo kwa sasa.
Wewe, naomba ukome kuingilia mambo yasiyokuhusu mjinga wewe. Vyombo tu vinakushinda, unaosha vinanuka sabuni. Mambo ya watu ah. Tizame.
Pole sana Abi Batazari kwa changamoto unazopitia.
Mbona mimi sina changamoto yoyote? Haya ni mambo tu ya kawaida ambayo yanaweza kumkumba binadamu yeyote yule.
Mambo ya kawaida? Unasema mambo ya kawaida ni kwa sababu hujui chochote kumhusu mkeo.
Ukweli upi huo?
Amna, maana wewe si hauna changamoto zozote mwenzetu.
Martha, niambie kuna tatizo gani?
Tatizo lililokuwepo ni kuhusu Sofia. Amepata mwanaume mwingine na ndo anaishi naye huko Mbezi.
Da! Basi ngoja nikamwambia dada yake Suzi ili mradi tujue tunaliwekaje hili swala.
Wakati Suzi anajua kila kitu kuhusu mdogo wake. Ila chonde chonde, naomba usinitaje.
Kipara! Kipara! Shemeji! Bora ulivyokuja ndugu yangu. Kwa taarifa nilizozipata kuwa mke wangu anaishi Mbezi Beach na pia anaishi na mwanaume mwingine.
Pole sana ndugu yangu. Mimi mwenyewe mke wangu amenitoroka, amerudi nyumbani kwao.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Bodaboda na umbea, vitu viwili tofauti, hata haviendani kabisa.
Umbea gani uta dada Suzi?
Wewe usijifanye ujui. Umeenda kumwambia nini Abi?
Mimi nimwambia kwamba nimchukua mke wake nikampeleka Mbezi Beach.
Sasa wewe yanakuhusu nini? Huo si ndio umbea wenyewe huo?
Nimesema hivyo sio kwa nia mbaya.
Iwe kwa nia mbaya, iwe kwa nia nzuri, wewe hayakuhusu. Na kuanzia leo sipandi bodaboda yako, mtizame sura yake.
Shemeji, ni kweli ndugu yangu ana changamoto hizo, lakini kwa sasa atabadilika.
Shemeji, ndugu yako nimemvumilia vya kutosha, lakini wapi hakuona umuhimu wangu. Sasa nenda kamwambie mimi kwake sirudi. Naandika talaka yangu aniletee huku nyumbani kwetu. Na kama akiona vipi kuniletea, aandike hata wewe uniletee, mimi nimemaliza.
Vipi, amekubali?
Hapana. Kwa jinsi nilivyozungumza naye shemeji, inaonesha amechoshwa na tabia zako.
Abi, nadhani unatambua kuwa nampenda sana mke wangu.
Sio wewe tu, hata mimi nampenda sana mke wangu.
Ah, hii ni hatari.
Hebu twende kwa Ngonde, anaweza kutupa ushauri mzuri.
Ngonde. Ah.
Mke wangu, unaweza kuniambia kwa siku zote ulikuwa wapi?
Samahani sana mume wangu.
Sio samahani. Unaweza ukaniambia kwa kwamba siku zote ulikuwa wapi? Hiyo ni nini?
Nilienda kukutafutia dawa mume wangu ya kuacha kukojoa. Nimechoka na hizi fedhea za mtaani. Vipi, mbona unalia tena?
Ah, wala usijali dada, hali huyo ndio majina yake yanavyokuja hivyo.
Samahani. Nalia kwa furaha kwa sababu unaona hata kujikojolea tena.
Mume wangu. Huyu naye nani?
Huyu ni msaidizi wangu Kilinge.
Sasa mnavyodhani mimi kikojozi hapo nitawapa msaada gani?
Kaka, naomba tusaidie kwa aliyotokea. Na ndio maana wahenga wanasema mkubwa jalala.
Sawa, wahenga wanasema mkubwa jalala, lakini mimi sio mkubwa jalala. Mimi mkubwa kikojozi.
Unavyosema hivyo kaka Ngonde unakosea kabisa. Na ndio maana kuna methali inasema kuwa mtoto akinyaa mkono usiukate.
Sasa nyinyi hamjanyea mkono, nyinyi mmenyea mguu. Tena guu lenyewe guu la kushoto. Have a good day. Sina msaada.
Karibu Masa. Vipi, kuna taarifa mpya umeniletea au?
Hapana Abi. Nimekuja kukuliwaza tu. Maana najua ni kipindi gani unachokipitia.
Kuniliwaza? Kuniliwaza kivipi yani?
Abi, nadhani unatambua fika kuwa mimi nakupenda. Achana na Sofia. Sofia sio mwanamke sahihi kwako. Ana mambo mengi.
Hivyo umetumwa au?
Lakini Abi,
Naingia ndani. Nikitoka naomba nisikukute.
Mpuuzi.
Martha mdogo wangu. Unanipita kama hunijui.
He, dada Farida, haki ya Mungu sijakujua mwenzio. Mbona umependeza hivyo?
Sio leo tu. Ungeniona jana, nilikuwa nimependeza zaidi ya leo.
Hongera dada, maana umekuwa kama kitoto cha 2000.
Sio mtoto wa 2000 tu, yani mimi mtoto wa 3000 kabisa. Nimefika.
He, dada.
Dada ni uliozaliwa naye tumbo moja, usiozaliwa naye tumbo moja, huyo ni shoga tu. Nilikuwepo.
Makubwa.
Wow dada, leo umedamshi, umependeza hatari. Yaani hivyo ndo mwanamke anavyotakiwa kuwa. Yaani umependeza dada yangu.
Asante mdogo wangu. Na kuanzia sasa itakuwa ni mwendo wa pamba tu.
Nafurahi kusikia hivyo dada. Yaani hapo ukitaka tuongozane kokote tunaenda dada yangu. Yaani na mimi sasa natamba na dada.
Kweli.
Yaani umenifurahisha. Natamba na mimi jamani.
Watu na dada zao mjini.
Hey, mjini. Hatari jamani.
Samani lakini unanikumbuka? Shida yenu ni ipi?
Mtaalamu, mimi na matatizo kweli kama alivyosema ndugu yangu. Ndiyo, nimekukumbuka. Wewe si yule mganga?
Ndio mimi. Vipi, ulifanikiwa kupata dawa ya tatizo lako la kujikojolea?
Hapana, sijafanikiwa. Vipi mwenzangu, ulifanikiwa kupata dawa?
Ndio, nimefanikiwa kuipata dawa. Na hivi sasa sijikojolei tena. Maana namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunistiri hii aibu.
Bwana kaka, samahani. Unaweza ukanisaidia na mimi hiyo dawa ili niweze kutoa hii kadhia iliyoko mbele yangu?
Nitakusaidia hata kama ningekupa nacho kidogo, maana wewe ni mwanaume mwenzangu. Ukistirika wewe na mimi nimenistiri. Sawa, nifuate.
Asante. Habari za kushinda mke wangu?
Salama, karibu.
Asante, umeshindaje?
Salama za huko.
Ah, za huko nikotoka mie salama kabisa. Naomba unisaidie kunichemshia hii.
Ina nini?
Pokea kwanza. Hiyo ni dawa.
Dawa ya nini?
Mke wangu, habari za dawa ya nini hiyo sio kazi yako. Kinachotakiwa wewe unichemshie hiyo dawa, kuisha habari yake.
Ah, kiongozi. Vipi, mbona unanipita kama tujuani?
Kwani we ni nani?
Sisi ni wale wale mliotukata.
Mlosema tufiki mbali, sasa tumejipata.
Ali tikiti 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 tikiti.
Sasa mbona siku zile ulichomesha mahindi kilingeni? Tulikusubiri mpaka tukachoka.
Siku zile niliwaambia naenda kutoa hela kwa wakala, lakini nilivyofika pale kwa wakala nikapigiwa simu ya msiba. Kwa hiyo ilinibidi niende msibani.
Pole, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vipi kuhusu mkeo, alirudi?
Mke wangu alirudi.
Ni dhahiri shahiri, macho yako tu yanaonyesha kwamba unanidanganya na mkeo hajarudi. Ila cha kukusaidia, njoo kilingeni.
Sasa kwa nini tusiende kwa huyo mganga atusaidie?
Yule mganga mimi sina imani naye. Anavyoonekana tu yule mganga ni wa mchongo. Tutakwenda pale atatupiga hela zetu, mwisho wa siku hatutopata kile ambacho tumekikusudia.
Sasa una imani naye kivipi? Na kwa nini ushindwe kumwamini? Aliyakuwa ulimdanganya kuwa mkeo amerudi nyumbani, yeye akakwambia ukweli mke wako hajarudi, unamficha. Sasa unataka afanye nini ili umwamini? Apae na ungo?
Kipara, hebu achana basi nayo mambo ya kishirikina. Tutafute njia nyingine ya kusovu matatizo yetu ili mradi tuwapate wake zetu. Unang'ang'ania ushirikina tu.
Abi. Sawa, ni mambo ya kishirikina, ila sisi tuna matatizo. Kuna time inakubidi ufanye mambo ya kishirikina ili mradi kutatua matatizo yako. Wake zetu hawapo, tunafanyeje? Inabidi tuungane tuende kwa huyo mganga ili mradi tutatue matatizo yetu, wake zetu warudi majumbani kwetu. Full stop. You understand?
Sasa kamwambie huyo aliyekutuma aje mwenyewe.
Lakini Shemsuzi, sisi tunataka kujua ukweli Sophie yupo wapi, kwa sababu unajua yule ni mke wa mtu na hajaonekana sasa hivi ana takriban wiki 2 au wiki 3.
Ukishajua hivi wewe unakubalije kutumwa na mwanaume mwenzio? Au kakupa pesa? Tugawane basi hizo hela alizokupa. Hivi mwanaume na midevu yako unakuja nginja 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 nginja. Ninataka kujua Sofia yuko wapi. Hivi una akili wewe? Au kwa sababu una kipara akili zako zote hazipo?
Hapana, sijapewa pesa yoyote. Mimi na Abi ni marafiki wa muda mrefu sana. La Abi langu langu la Abi. Kwa nafanya kama msaada tu kujua shemeji yetu yupo wapi au shemeji yangu yupo wapi.
Baba, naomba uondoke. Huyo aliyekutuma moto wangu anaujua. Tena naomba uondoke nisije nikakupiga na ndoo ya kipara wewe.
Basi. I'm sorry. I'm so sorry.
Naomba uondoke. Moskanya mapilau, unaniambia mimi mada zina hata maana.
Vipi, kulikoni? Mbona umeloana?
Kuna kivua fulani, kivua mshenzi. Kimepiga hapa kuanzia kwa Mama Juma mpaka kule kwa kina Suzi.
Kipara, unataka kuniambia hiyo mvua umeloa wewe tu? Kwa sababu nimesimama hapa muda mrefu wala tone la maji halijanigusa.
Kwani hujawahi kuona zile mvua inanyesha Buguruni Vingunguti hainyeshi? Ndio hiyo. Imepiga kuanzia hapa kwa Mama Juma kwenda kwa kina Suzi upande huu. Haijafika kabisa.
Sawa, tuachane na hayo. Vipi Suzi, ulifanikiwa kuongea naye?
Da.
Unaenda wapi hujatoa godoro lako nje?
Godoro? Godoro lipi unalozungumzia wewe?
Kwa nini unajifanya umesahau? Hiyo mikojo yako unamwachia nani? Na kazi ninazo hapa kama nani mfanyakazi wa Warabuni. Katoe godoro ndo uondoke.
Tatizo lako mke wangu, naishi sana kwa kukalili. Umekalili ngonde yule yule ambaye anajikojolea kitandani. Nakwambia tu mke wangu, huyu ni ngonde mpya ambaye sasa hivi hajikojolei tena. Hivi umesahau kabisa kwamba nilipata dawa na sasa hivi tatizo langu limeisha kabisa mke wangu?
Ah. Ndo nakumbuka kama ulipata dawa. Samahani, nimezoea jinsi nakwambia kila siku katoe godoro nje.
Ah, sasa hivi Ngonde Kimamula niko kwenye generation mpya.
Lakini kinachonifurahisha zaidi ni kuona na wewe umetoka kwenye generation ya uchafu na kuja kwenye generation ya usafi. Hicho kitu ndicho kinachonifanya mimi nijifeel proud kuwa na wewe. Lakini pia nimegundua kumbe mke wangu ni piskali sana. Lakini ulivyokuwa ukivaa yale madela madela yako yale, yalikuwa yanakuweka unaonekana kama bibi, so bibi, bibi Nyakomba, sijui bibi nani. Yaani nilikuwa nashindwa hata kukaa mbele za watu nikajisifu na mimi na mke. Lakini kwa sasa, popote tunaongozana.
Unaanza kunitukana, ondoka.
Sio nakutukana mke wangu. Nakwambia ukweli, ukweli unauma.
Haya, nikutakia kazi njema.
Basi sawa, uwe na siku njema.
Kwa hiyo wewe kumtuma huyo ndugu yako kuja kunipa taarifa zisizokuwa na maana unamaanisha nini?
Shemeji, umefika nyumbani kwa watu, salimia, unaanza unabwata. Ndo tabia ya wapi?
Oh, unataka salamu? Tangia upate salamu umejenga nyumba ngapi? Hivi mimi si nishakupiga marufuku kuja pale kwangu, ukaona haitoshi, ukaamua umuite mjinga mwenzio aje pale nyumbani kwangu, si ndio?
Mbona mimi sijamtuma mtu yoyote kuja kwako? Nashangaa unavyonipa taarifa kuwa nimemtuma mtu.
Kwa hiyo unataka uniambie yule kipara amekuja pale nyumbani kwangu bila ya kutumwa, si ndio? Sasa basi, huyo mpuzi mwenzio uliomtuma nimemwagia maji na tena nimemfukuza kama mbwa. Na kingine, ukome kumfuatilia mdogo wangu. Mimi na wewe ushemeji ulikuwa zamani na sio sasa hivi.
Lakini ni kweli nilimtuma Kipara, lakini nilimtuma kwa nia njema tu.
Tumbo lile.
Odi. Hivi ulivyoenda kwa kina Suzi ulimkuta au kumkuta?
Kwani si nilikwambia kuwa nilienda kwa kina Suzi sijamkuta na nikaambiwa niende baadaye. Sasa hayo ni maswali gani unakuja kuniuliza tena? Akati tulishaongea huko yashaisha.
Hivi Kipara, mimi unanichukuliaje?
Kivipi yani? Maana naona umekuja hapa kama una makasiriko, alafu umekunja uso, sikuelewi. Where are you strong my friend?
Ulivyoniacha pale njiani, umerudi umeloa. Na kuuliza umeloa na nini, unasema kuwa mvua imenyesha. Kumbe mvua haijanyesha wala nini. Suzi ndiye aliyekumwagia hayo maji. Sasa sijui unanidanganya mimi, unachukulia mimi mtoto au mimi ndemwa?
Wewe ni nani aliyekupa hizi taarifa kwa yale maji amenimwagia Suzi?
Unafikiri mambo yanajificha eh? Suzi mwenyewe ndo aliniletea hizi taarifa nyumbani. Ameniambia kila kitu ambacho inapaswa mimi nijue. Nashangaa wewe kama rafiki yangu ambaye nimekuagiza umekuja umenificha. Sasa sijajua ni kuamini wewe au ni muamini nani. Kama rafiki yangu umeshindwa mimi kuniaminisha.
Unajua sasa hivi sisi tupo kwenye matatizo. Alafu tunavobishana, tunavoleta complain sio kitu kizuri. Inatakiwa tukae tujadiliane wake zetu wanarudi vipi nyumbani.
Sio muda wa kulaumiana, ila huu ni muda wa kudanganyana, si ndio?
Abi, mimi nilifanya vile kwa sababu tu ningekwambia ukweli huenda ungejisikia vibaya, ndio maana nikaamua kukuficha kwa Suzi alinimwagia maji. Lakini mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana. Kama nimekukwaza au kama hujapenda nilichokifanya, I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry my best friend. I'm sorry. Abi. Batazali.
Unaweza kunieleza Sophie yuko wapi?
Yupo kwa mumewe anayejua kuhudumia.
Mumewe? Mumewe yupi yule? Kwa maana ninavyotambua mimi mume wa Sophie ni Abi.
Na Abi amekuja kunipa malalamiko kuhusiana na Sophie. Ana takriban wiki 2 hayupo pale nyumbani. Sasa unavyoniambia mumewe, nashindwa kukuelewa.
Sasa yule Abi mwanaume au shoga yake? Mwanaume gani anasubiri kila kitu analetewa na mke wake? Mwanaume hajui mahitaji ya mke wake. Sikiliza nikwambie. Mdogo wangu yupo huku ana relax. Anakula mapiza na mabaga. Upo bwana Madevu?
Hayo sasa ni matusi. Unawezaje mke wa mtu kumchukua si ukampeleka sehemu akaenda kula baga wakati unajua kabisa yule ni mke wa mtu?
Mdogo wangu hajazaliwa duniani kuja kuteseka. Hivi unajua Abi alikutana naye tu kibahati mbaya? Hata isitoshe yule sio hadhi yake. Sijui unanielewa hapo.
Huyo Yesu tu aliteseka mpaka akagongelewa misumari msalabani. Sasa huyo mdogo wako asiteseke, yeye amekuwa nani? Eh? Sasa nisikize vizuri. Ukiona njigi utazani njege, na ukiona njigi utazani njege. Ukiona tui la nazi utazani maziwa, na ukiona maziwa utazani tui la nazi. Yaani wewe na Sophie wote ni wale wale. Manake ni chupa na mfuniko, si ndio manake? Sasa nisikilize vizuri. Siwezi kulifumbia macho hili swala. Nitahakikisha napambana nalo mpaka Sophie arudi nyumbani kwetu.
Na ukiona ndondo utazani maharage, na ukiona maharage utazani ndondo. Ukiona dafu utazani nazi, na ukiona nazi utazani dafu. Labda nikwambie tu, mdogo wangu hawezi kurudi kwa fukara.
Hebu kumbuka kwamba yule ni mke wetu, tumemuoa tena kwa mahari. Hatuwezi kukuachieni katika hili. Nadhani mnanielewa.
Huwezi kunitisha mimi wewe. Ndiyo, mtizame. Ndevu zako tu zinakushindwa kunyoa, kazi kuingilia mambo ya watoto. Kikojozi mkubwa wewe, mfupi kaji jiko la Mchina.
Hodi. Abi. Sasa huyu Abi atakuwa ameenda wapi? Maana sio kwa kugonga. Na imani angekuwa ndani, angekuwa shanitikia. Ah, Kipara.
Namaste.
Haina haja ya kufanya hivyo. Vipi, umeonana na Abi?
Abi muda mchache uliopita nyuma ametoka nyumbani kwangu, ila sijajua ameelekea wapi kwa sasa. Vipi kwani kaka, kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Vipi, mkeo aliweza kurudi nyumbani kwako?
Bado hajarudi nyumbani, ila nakaa nawaza sijui nifanye nini ili mke wangu arudi nyumbani, maana nilikuwa nimemzoea sana. Nyumba yangu sasa hivi imekuwa kama gofu tu.
Ukionana na Abi, mwambie kwa pamoja mje nyumbani kwangu. Nina mazungumzo na nyinyi.
Sawa kaka, hamna shida, nitamwambia.
Kipara. Kuhusiana na lile swala langu la kujikojolea kitandani, kwa sasa nimepata dawa, sijikojolei tena. Na nyinyi njooni nyumbani niwape dawa ya matatizo yenu.
Mzee, vipi kuhusu kodi yangu? Maana naona unanizungusha tu.
Hapa nyewe unavyoniona nimetoka kumtafuta mke wangu. Ana wiki 2 sasa hajarudi nyumbani. Kwa hiyo nivumilie, akirudi kila kitu kitakuwa sawa.
Hivi una akili kweli wewe? Eh? Mambo ya mke wako mimi yananihusu nini? Halafu mimi nimekupangisha wewe au nimempangisha mkeo?
Najua kama umenipangisha mimi, ila mke wangu yeye ndo aliniambia nitafute room kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nakaa nyumbani tu. Nilikuwa sina ratiba zozote za kupanga. Umeona? Kwa hiyo nivumilie, mke wangu akirudi nini, kila kitu kitakaa sawa. Si unajua tena mimi mwanao mtu wa hivi.
Sikia nikwambie, mimi hayo mambo yako yanihusu. Mambo yako wewe na mke wako malizana nayo wewe mwenyewe. Ninachotaka mimi ni kodi yangu. Natoka hapa, nikirudi baadaye nikute kodi yangu. La sivyo, tafuta sehemu ya kwenda kukaa.
Anatuuna. Kumbe nyumba yenyewe haulisi. Sisi ni nani? Sasa mtu alishatukataa, tunaenda kwake kufanya nini? Mimi kama Abi Batazari, umguu sinyanyui kwenda kupeleka kwake.
Hilo swala la kikojozi ndio unajua leo. Wakati huyo kaka yako tunatambua kuwa ni kikojozi, bado tuko tunaenda tunafuata ushauri. Na hilo swala la kujikojolea mbona ameshaliacha tena? Sio michongo yake. Sasa hivi yupo safi, hajikojolei kabisa.
Una uhakika gani kama ameacha?
Nilivyokutana naye njiani alinipa hizi taarifa kuwa amepata dawa, sasa hivi hajikojolei tena, yupo safi. Yaani yupo fiti kalikiti.
Achana nayo mambo. Hapa penyewe nimeshachanganyikiwa Kipara. Nina mambo mawili yanayonichanganya. La kwanza mke wangu, la pili la mwenye nyumba. Amenifuata pale mkuku mkuku anataka kodi yake. Na kama unavyonijua mimi rafiki yako, nilikuwa nakaa nyumbani tu, sina mbele wala nyuma. Mke wangu ndo alikuwa analipa pale nyumbani. Umeona? Mimi mwanao hivi kitonga. Sielewi mpaka hapa nimpate mama mtu.
Hapo lazima uchanganyikiwe mzee. Ila twende kwanza kwa Ngonde tukamsikilize. Alafu hayo mengine yatafuata. Kwa sababu wahenga wanasema mtu mzima dawa. Mimi na imani tungeenda kuchukua dawa kaka. Nyanyuka basi twende.
Siku zote mtaka zote na saba hupata yote misiba. Ila yaliyopita si ndwele, acha tugange ya mbele. Kipala, niko tayari kusaidia kwenye swala la mkeo. Nina uwezo wa kwenda kuongea naye na imani atanisikiliza na ataweza kurudi nyumbani. Lakini unapaswa kubadilika sasa ili uweze kuishi vizuri na mkeo. Tabia za gubugubu unapaswa kuacha. Lakini kingine, umbea. Umbea ni sumu kwa mwanaume. Haufai kabisa. Haipendezi mwanaume kuwa mbea ndani ya nyumba. Na hili ndio linalopelekea wewe kushindwa kumaintain familia yako. Si unanielewa Kipala? Nadhani sikio la kufa lisikii dawa. Kama ni wa kusikia umenisikia. Narudi kwako Abi. Abi, wewe ni mdogo wangu. Na mara kadha wa kadha nimekuwa nikizungumza na wewe kuhusiana na swala la mkeo Sofia. Na sikio lako lilikuwa la kusikia huku na kutokea huku. Hukutaka kunisikia kabisa kama kaka. Mimi nikwambie tu, Sofia kwa sasa amepata mwanaume ndiye anayeishi naye huko Mbezi. Na hizi taarifa aliniambia dada yake Suzi. Kwa hiyo cha kukushauri tu mdogo wangu, kwa sasa ungeachana na mambo ya wanawake, ukaangalia maisha yako kwanza ili uweze kutengeneza maisha yakae vizuri.
Kaka, kwa hiyo nataka kuniambia Sofia anaishi na mwanaume mwingine bila mimi kujua?
Ndio. Na ndio kipindi chote ambacho umekuwa ukimtafuta, Sofia anaishi na mwanaume mwingine. Tena mwanaume huyu anaonekana na pesa kukuzidi wewe Abi. Kwa hiyo wakati wewe unahangaika na stress hapa, Sofia anakula raha zake Abi.
Sawa kaka, japo inaumiza, lakini inabidi nikubaliane nalo hilo jambo. Lakini kingine kinachoniumiza, pale ninapoishi nadaiwa kodi, na Sofia ndo alikuwa muhimili mkubwa sana pale. Kama unavyojua mdogo wako, nilikuwa naishi zangu nyumbani. Sofia yeye ndo alinishawishi tukapanga kile chumba, na yeye ndo alikuwa analipa kodi. Kama unavyojua mdogo wako, mimi mtu wa hivi. Umeona? Na nyumbani pia nilipokuwa naishi mwanzo, bi mkubwa amekipangisha kile chumba. Mpaka sasa hivi sijui nitakuwa mgeni wa nani.
Pole sana mdogo wangu. Siku zote nguo ya kuazima haistiri makalio. Kuhusiana na swala hilo nitakusaidia. Wewe hamisha tu vitu vyako pale kwako, vilete hapa nyumbani. Mimi nitakupatia chumba. Kipo chumba ambacho kipo huwa kinakaa wazi tu hapa. Huwa wakija wageni wangu mbalimbali huwa wanafikia. Kwa hiyo nitakupatia kile chumba ili ujipange kwa ajili ya maisha ya baadaye. Nadhani ni vema sasa ukaenda kujiandaa kwa ajili ya kuleta vitu vyako nyumbani. Sawa. Kipala. Nifuate.
Oh, shemeji, karibu.
Asante Shem.
Vipi dada yako tumemkuta?
Dada hayupo, amesafiri.
Amesafiri, ameenda wapi?
Ameenda kijijini kwa mama.
Na katika maelezo yake alisema labda anaweza kurudi lini?
Hapana, hajaniambia.
Kipala, tuondoke.
Vipi? Nikusaidie nini?
Unaniuliza unisaidie nini wakati unajua nini kinachoendelea? Nisikilize. Nimekuja kufuata changu. Kama huna changu, kama tulivyoongea, unaweza ukaondoka.
Hapa yenyewe unavyoniona, nimetoka huko Magomeni na Mungu si Asumani, nimepata nyumba nzima. Ina gypsum, ina aluminium, ina tiles, nyumba ina jacuzzi. Kwa hiyo usinibabaishe na kibanda chako, na kuachia kibanda chako na hamia kwenye mjengo wangu.
Oh, kumbe umepata nyumba. Basi ni vyema ungeniachia funguo yangu.
Kuhusu funguo hamna shida, ila ungesubiri nitoe vitu vyangu ili nikukabidhi funguo yako.
Mimi ulivyoniambia kwamba unahama, nilijua utaondoka, utaenda kuanzisha maisha yako mapya huko. Na kama vitu utanunua vingine. Sasa inakuwaje tena unaniambia kwamba una vitu vyako nataka utoe? Hebu naomba funguo yangu.
Nilikaa nikashauriana na halmashauri ya kichwa changu. Nikaona kuliko kuviacha hapa vitu, bora nichukue vitu nipeleke kwa bi mkubwa. Nikaviweke kwenye banda la kuku, kuku wa bi mkubwa akitaka kutaga, wakae kwenye sofa, kwenye kitanda, kwenye dressing table, maisha mengine yaendelee.
Nisikize nikwambie. Leo ndio mwisho. Kama unaweza ukatoa vitu vyako au la, naomba funguo yangu. Full stop.
Hivi vyote unavyosema vinawezekana. Kwa hiyo usinibabaishe na hiki kibanda chako. Hii kibanda chenyewe cha ulisi. Upo wewe, upo dada yako, mjomba wako, sio nani na nani, yani watu kibao. Kwa hiyo unibabaishi kwa lolote.
Jana usiache mbachao kwa msala upitao.
Kipala, mimi nadhani sasa ni muda mwafaka wewe uende nyumbani. Na kuhusiana na swala la mkeo, acha tu mimi nitalipambania.
Nitashukuru sana kaka kunipambania, maana nampenda sana mke wangu na anajuta pia hata makosa yote niliyofanya.
Siku zote majuto ni mjukuu, na maji nimeshavulia nguo, sina budi niyaoge.
Ehe, walikuwa wanasemaje?
Walikuwa wanakuulizia wewe.
Kikubwa hasa cha kuniulizia mimi ni nini?
Ni kuhusu wewe. Lakini dada, kwa nini usimsamehe shemeji na mkaishi kama zamani? Maana anaonekana kama anajutia makosa yake. Ungemsamehe tu dadangu.